Bana, hii ni playoff ya Clouds Digital. Mimi ni Samri Haja Matari Finest, niko na bingwa kabisa hapa James Tupatupa. Bana, mambo vipi?
Aha. Poa inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Wakati Juma Mgunda anakabidhiwa timu akipokea mikoba kutoka kwa kocha ambaye alitupiwa vilago, tulifanya interview mimi na wewe, ukaniambia hauioni Simba ikifika katika hatua ambazo ilifika misimu kadhaa nyuma. Simba imefika robo finali, tunaikaje maneno hapo?
Of course tunaweka maneno vizuri tu kwa sababu kuna baadhi ya vitu alivirekebisha kama kumchukua kocha mpya mwingine kutoka Vipers ambaye amekuja na vitu vipya kama unavyoweza kuona katika hatua ambazo kuanzia makundi mpaka wanaingia robo finali, akaongezea ujuzi wake pale, lakini pia kuna watu wamekuja wapya kuongeza nguvu. Kwa hiyo mwanzo kwa Mgunda kama Mgunda kubakia, of course ilikuwa ngumu, na ndicho ambacho Simba Sports Club walikiona na bodi yao kwamba of course Mgunda ni mwalimu mzuri sana, lakini tuongeze nguvu. Kwa hiyo wameongeza nguvu, nguvu imewalipa, uwekezaji unalipa, naweza kusema hivyo. Mwalimu anacho kichwani na anachomwekea mchezaji pale. Kwa hiyo Robertinho amekuja, of course ameleta vibes zake, ameleta mbinu zake alizonazo, amechukua amezikutanisha na ushirikiano na upata kwa board, amechukua amekusanisha na ushirikiano na upata kwa wachezaji kina Pape Ousmane Sakho na wengineo wengi, Aishi Manula. Timu inaenda hatua ya robo finali na tunaitazamia kufanya makubwa.
Na mada kama mbili hivi. Moja alisema Simba Sports Club ni giant wa soka la Afrika Mashariki. James, kweli Simba ni giant wa soka la Afrika Mashariki?
Yes, hiyo ni fact, sio opinion. Kuna opinions na fact kwenye uandishi wa habari. Sasa hiyo ni fact, yaani ipo wazi tu, haihitaji hata kufanya chochote, kwa sababu ukiangalia katika miaka 5 ndio timu ambayo walau imetoboa robo finali, walau imevuka hatua za makundi, walau imechukua ubingwa at least mara 4 mfululizo kabla ya Young Africans kuchukua last season. Of course ndio timu ambayo imetoa mchezaji ambaye ametajwa kama nadhani Pape Ousmane Sakho last time, goli bora.
Goli bora.
Imetoa mchezaji ambaye amezungumzwa sana last time Chama. Imetoa mchezaji ambaye ameingia kwenye kikosi cha CAF msimu. Kwa hiyo of course hiyo ni fact, ni kwamba ni team giant kwa Afrika ya Mashariki. Afrika ya Mashariki unajua ukizungumzia unazungumzia Kenya ambao wamekuwa wana struggle sana, timu yao ya taifa imefungiwa mara kadhaa, timu zao hazifanyi vizuri club. Unazungumzia Uganda, Uganda ambayo ina timu mbili tu ambazo kimataifa, Vipers tutawazungumzia, lakini pia unaweza kuwazungumzia na Sports Club Villa.
Sports Club Villa,
KCCA wamekuwa wana wakati mbaya sana, lakini na nyinginezo. Ukizungumzia Tanzania hapa ndo nazungumzia sasa Simba Sports Club ambayo imekuwa ikifanya vizuri hivyo. Kwa hiyo hiyo sio opinion, ni fact kabisa. Ukitazama kwa soka lilivyo kwa miaka ya hivi karibuni, of course references na kuonyesha kwamba Simba Sports Club wapo juu, na ukitaka kuangalia hilo, wakati ligi inaanza, mfano ligi hii ya klabu bingwa, TP Mazembe alikuwa katika mashindano ya aina moja na Simba Sports Club, CAF Champions League, lakini baadaye yeye akapata matokeo mabaya, akadrop, akaja kwenye shirikisho Confederation, lakini huko huko Confederation akapata matokeo mabaya, akatoka kabisa nje ya michuano hiyo.
Confederation.
Sasa unaona kabisa ukiwaweka kwenye mizania na unapozungumzia TP Mazembe the Englebert ndio timu ambayo the most giant kwa Congo. Sasa kama wao ndio the most giant, wametupwa nje ya mashindano yote mawili na Simba Sports Club anaelekea robo finali, nadhani unaweza kuona ni hesabu rahisi sana.
Kwa hao ambao wameshika nafasi ya kwanza kwenye makundi yao, ambapo ndo mmoja wao atakutana na Simba, anasema wote wale wanamtamani Simba kwa sababu ni underdog. Simba ni underdog kama ambavyo Kontawa anasema.
Hapana, mimi nakataa. Kwa upande wangu mimi naamini kila timu ni giant club, hasa katika mashindano ya robo finali, kwa sababu unajua mnapoanza hizi mbio mnaanza timu nyingi sana. Kumbuka haya ni mashindano ya club bingwa barani Afrika. Sasa imagine kuna club ngapi zimeingia katika mashindano haya? Club mbili mbili chukua tu katika mataifa yote ya wanachama wa CAF Afrika. Alafu ukishapata hiyo idadi, tazama zimechujwa club ngapi mpaka zimesalia club 8.
Alafu zitakapobakia hizo club 8, mtu atakapokuambia kwamba club fulani ni underdog, of course inaweza labda na fact, lakini kwangu mimi naikataa hiyo sense kwa sababu naamini watu wamefanya kazi mpaka kufika pale, na hata hao ambao umewataja wanamhofia Simba Sports Club kwa sababu wanajua miaka michache tu hapo nyuma ameifunga Al Ahly hapa nyumbani, miaka michache hapa nyuma amepata matokeo dhidi ya nadhani walikuwa Chiefs hapa nyumbani, miaka michache hapo nyuma amepata matokeo dhidi ya Orlando Pirates.
Piga Orlando.
Ni wao wenyewe wanaohofia uwepo wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila team so far katika hatua ya robo finali ni Giant Club.
Wewe unaona Simba akipewa nani kidogo safari yake itakuwa nyepesi?
Mimi naona Simba akipewa yeyote safari yake itakuwa nyepesi kama atapanga karata zake vizuri. Issue ni kupanga karata tu. Kwa hiyo anaweza akapewa mtu ambaye anaonekana wa chini kabisa katika mashindano haya, lakini kama karata atachanga vibaya atatoka mapema tu.